Karibu katika kipindi hiki ambapo tutaangalia aina za ngano. Na aina za ngano ambazo tutaangalia, kama ya kwanza ni hurafa, ama ukipenda inaweza kuendelezwa kama hurafa. Hurafa ni hadithi zenye wahusika wanyama na ndege, kumaanisha kwamba wahusika wakuu huwa ni wanyama ama ndege pekee, wala hamuna wahusika binadamu. Mfano mmoja wa hurafa iliyoandikwa ni hadithi ya Shamba la Wanyama iliyotafsiriwa na George Orwell. Pale chini wahusika wote ni wanyama kama punda, wahusika kama farasi na wanyama wengine shambani. Tukipenda tuangalie sifa za hurafa ambazo huwa na wahusika wakuu wakiwa wanyama na ndege. Sifa ya kwanza ni kwamba wahusika wakuu ni wanyama ama ndege, kumaanisha hamna binadamu yeyote katika hadithi hizi. Kumbuka kwamba zingine zimeandikwa huku nyingi za hurafa zikisimuliwa kwa njia ya mdomo. Hurafa huwa na wanyama na ndege ambao wamepewa sifa za binadamu. Kwa mfano, katika hadithi hii iliyoandikwa ya Shamba la Wanyama, ambao ni mfano wa hurafa, wanyama kama nguruwe wamepewa vitendo vya binadamu kama kulima, kama hata kuweza kuwa na sherehe, ama pia kitendo cha kujenga kinu ya kuhifadhia chakula. Matendo ya binadamu hupewa wanyama katika hadithi za hurafa. Sifa nyingine ni kwamba huwa ni hadithi za ubunifu, na hapa ubunifu humaanisha kwamba zinatokana na akili za binadamu na wala si hadithi zilizotokea katika matokeo ya halisi, kumaanisha kwamba matendo haya hubuniwa tu na akili za binadamu. Huwa na ucheshi mwingi, ucheshi mwingi ukidhamiria kuleta burudani ama kuwaburudisha wasomaji na wasikilizaji wa hadithi za hurafa. Hadithi za hurafa kama sifa nyingine hutumia mbinu za uhuishi. Ndugu mwanafunzi, kumbuka kwamba uhuishi ni mbinu katika fasihi ambapo kitu kisicho na uhai hupewa matendo ya binadamu. Kwa mfano, tunaweza kupata kitu kama maji yakipewa kitendo cha kuteta. Tunasema maji ya Bahari Hindi yaliteta. Kule kuteta ni huishi ama pia tashihisi. Yote ni sawa. Sifa nyingine na ya mwisho ni kwamba hurafa huwa na sifa zinazohimizwa na zinazoshutumiwa. Zinazohimizwa huwa ni sifa nzuri ama sifa chanya ambazo wanajamii wanapaswa kuiga. Nazo sifa zinazoshutumiwa ni zile sifa ambazo ni hasi ama sifa mbaya ambazo wanajamii hawapaswi kuziiga hata kidogo, na zinaweza kuwa ni ulafi ama wizi kwa mfano.